Mwakilishi wa.
Waheshimiwa wajumbe wote mliopo wa Tume ya Uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi na watendaji wa Tume ya Uchaguzi, viongozi wa vyama vya siasa, wajumbe wa kamati ya maadili ya uchaguzi, makatibu wakuu mliopo, katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa Rais na katibu mkuu TAMISEMI, wagombea wa nafasi ya baraza la wawakilishi na madiwani ambao tuko nao hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa asasi za kiraia, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu washiriki, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika hafla hii leo kushuhudia utiaji saini wa kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Pia napenda kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa, kamati ya maadili ya uchaguzi pamoja na wadau wote kwa kushiriki katika hafla hii. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa ifikapo Jumatano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani. Katika uchaguzi huo, wadau wakubwa watakaowezesha kufanikiwa kwake ni serikali, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na vyama vya siasa. Hivyo hakuna budi, na kama ilivyoelekezwa katika sheria kupitia kanuni ya maadili ya uchaguzi, wadau wao watawezesha kufanyika kwa uchaguzi kwa njia ya amani na utulivu. Ndugu washiriki, kifungu cha 65 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kinaielekeza tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa, mrajisi wa vyama vya siasa na mamlaka ya serikali kutayarisha kanuni za maadili ya kuongoza shughuli za vyama na wadau wengine katika uchaguzi. Ili kutekeleza takwa hilo la kisheria, wadau hao ambao ni sisi ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja tumeandaa kanuni ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025. Ndugu washiriki, kanuni hizi zitatumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mara baada ya kusainiwa na kutangazwa rasmi katika gazeti la serikali. Kupitia hadhara hii, napenda kuwakumbusha kwa muhtasari wajibu wa kila mdau katika kanuni hizi za maadili. Kwa upande wa vyama vya siasa, wana wajibu wa kulinda hali ya usalama, utulivu na amani ya Zanzibar. Lakini pia wanatakiwa kuhakikisha ushiriki huru na ulinzi wa haki za makundi maalum. Natakiwa kuheshimu na kufuata kikamilifu maelekezo ya sheria, kanuni, miongozo, maelekezo na taratibu zote za uchaguzi. Naomba nirudie hili.